Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hii video bwana ni by the way ni ya kipindi kile ambapo kina Tiffah wamekuja Tanzania kwa ajili ya kusherekea ile Eid ilikuwa nadhani. So kuna baadhi ya videos ambazo ziliweza kupostiwa, walienda sehemu mbalimbali ambapo hapa naona walikuwa wameenda sehemu ambapo kuna wanyama, unaona bwana, lakini si mbugani jamani. Ni sehemu ambapo wanafuga wale wanyama wa polini, unaona bwana. Sasa kuna matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuoneshwa, lakini hii video bwana haikuweza kuoneshwa. Sasa tunafahamu sasa hivi Zuchu kidogo msukosuko ambao anaendelea nao kati yake pamoja na Diamond Platnumz, mambo ya kusalitiana katika mahusiano ya kimapenzi na nini na vitu kama hivyo. Kwa kweli ni changamoto. Watu wengi sana wanamwambia Zuchu kwamba achane na Diamond Platnumz afate maisha yake, lakini ndio hivyo, mtu ukishapenda umependa bwana. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba jana niweza kuletea story kuwa Zuchu inasemekana yuko hospitalini anaumwa, naona bwana anaumwa, na watu wanasema anaumwa pressure kwa sababu kuna vipimo ambavyo alikuwa anaonesha kwenye video mbalimbali ambazo zilikuwa zikipostiwa, anaonesha yuko anapimwa pressure lakini pia mzunguko wa oksijeni mwilini mwake. Kwa hiyo watu wanamwambia magonjwa kama hayo manake yanatokana na stress, mtu anakuta na msongo wa mawazo. Kwa hiyo Zuchu anamuonea sana huruma na kuona kwamba ni mtu fulani ambaye anateseka sana katika haya mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana sasa mtoto anakuwa anaumwa hospitalini huko wapi, kisa tu Diamond Platnumz akicheat na nini na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa, manake watu wanaanza kama kukumbushia fulani hivi kwamba jamani msijisahau kuwa Diamond Platnumz maybe yuko na Fantana, yuko sijui na nani nani, lakini pia jamani kuna Zuchu ndo mmiliki wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba jamani hebu say something nice. Huyu akaja akasema kwamba Van Damme huyo kashaingia vitani. Kwa sababu kwamba say something nice wakati Fantana still alive. Naona bwana. So hapa anasema unatuambiaje to say something nice wakati Fantana yupo alive. Huyu akaja yuko alive. Huyu akaja akasema kwamba this looks pathetic. Huyu mwingine pia akaja akasema eti jamani, kwa sababu kwamba Mondi akigawa kwamba Mondi akiwaga na Zuchu anakazaga mwendo, sijui ni kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba da, nimerudi kuangalia video nimekuta ni kweli. Kwa sababu kwamba hata kani wewe ungeweza kutembea polepole na mtu hana makalio makubwa. Anasema kwamba si utachekwa na watu. Huyu akaja akasema hilo nalo kubwa jamani. Kwa sababu kwamba litoke wapi? Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba wewe unalo kubwa jamani. Akaja akasema litoke wapi? Mbona mimi nilikuwa napeana sababu kwamba nilikuwa napeana sababu tu, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema TBT hiyo wakati Tiffah na Nillan wako Tanzania. Huyo akaja akasema kwamba few unachezewa, anachezewa tu huyo. Kashasema he is single kwenye reality show yao ambao wanaicheza ya Young Famous and African. Diamond Platnumz anasema yeye yuko single, hana mahusiano yoyote. Fantana alikuwa anamwambia wewe si unasikia una mwanamke Tanzania? Akasema no, I'm single. Wakawa wanabishana pale, marafiki zake Fantana wanamwambia hapana bwana, tumeshaambiwa na mtu Tanzania, lakini anakataa. Huyu akaja akasema kwamba mbona ni Simba mwenyewe ameposti kwa YouTube yake, angesema kama ni Zuchu ameposti. Huyu akaja akasema kwamba shida ya wanawake wengine ni kuwa low self esteem. Kwamba shida ya wanawake wengine ni kuwa na low self esteem. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mganga wa Zuchu apewe IST tafadhali. Huyo akaja akasema hii ni ya zamani, kipindi akina Tiffah amekuja, sio mpya. Bado kazi iko pale pale. Kwa sababu kwamba lakini ni Simba ameposti leo YouTube Shorts. Yakaja akasema kaona aibu ya Fantana. Kwa sababu kwamba ni ya muda walivyokuja Tanzania kina Tiffah.
Ndio alivaa hivyo. Kwa sababu kwamba yeye ni ya kitambo, lakini Simba ameposti mwenyewe sahihi kwenye YouTube yake. Kwa sababu kwamba anataka awazimishe kuhusu Fantana, kaona anaongelewa sana. Yakaja akasema sasa nyie mkiona yeye inamwathiri nini? Kwamba sasa nyie mkiongea yeye inamwathiri nini? Anasema yani watu bwana, mtu mlishi umvishi, halafu atishike kwa maneno yako. Huyu akaja akasema anapotezewa tu muda, she can do much better. Huyu akaja akasema kwamba kawafumba midomo wa Mbeya, kwa sababu kwamba Zuchu ana moyo kama wangu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama Wafaima pia, kwa sababu kwamba moyo sidhani atakiwe, sijui maana gani kwamba moyo si hadi atakiwe. Okay. Huyu akaja akasema kwamba oh, imepostiwa wapi hii jamani? Huyu akaja akasema kwamba ni kwamba itumie comments yangu kama dislike button. Huyu akaja akasema kwamba dada Zuu nampenda sana. Akaja akasema kwamba Diamond mimi na wewe kama mapacha yani. Kwa sababu kwamba eti huyu naye mchungaji du. Huyu ni MC Pilipili, ni shabiki au ni yeye kabisa? Hebu acha nione hapa. Huyu ni shabiki wa MC Pilipili. So huyu hapa nadhania ni yeye. Huyu akaja akasema Fantana ndo shida, ndo kaleta haya mambo yote. Huyu akaja akasema wataachana tu. Huyu akaja akasema nchi hii ni ngumu jamani. Huyu akaja akasema ya zamani hii guys. Huyu akaja akasema kwamba kama mikeka yako imechanika, okay, matangazo. Huyu akaja akasema kwamba okay, sisi tunawapenda tu. No way. They still together. Bwana mwingine pia akaja akasema hawa wanawapuuza na pengine wapo serious. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.